Day one unasikianga vitu za huku zinatokelezea na huku juu usikii chochote. Sa we ndio unajijazia ni nini anasema. Nilisikia weird things. Wacha mi nikasirike, na chenye kinafanya nikasirike bure hakuna, ni vile sielewi ni nini anamaanisha, but ile kitu ilifanya nikakasirika ni kuambiwa nikapanguze kioo. Niliambiwa, "Triza, go and clean the mirror." Mimi sikujua kwa Kiarabu Triza ru sawi maraya nathi, ru nathif maraya. Yes, hivyo ndivyo nilisikia, lakini zangu mimi ni nani? Nikasikia zangu. What I heard, mi nilisikia ameniita malaya. Sasa nikajiuliza, guy, nimetoka nyumbani all the way from Kenya to Saudi Arabia, nije niitwe malaya? Na amekuja kuniita malaya openly, hata hafichi. Hiyo kitu kilinishtua sana, nilikuwa nasikia vibaya, nilikuwa nakaa chini naikumbuka till today, nakumbukanga hiyo sauti venye alisema. But sasa the problem is mimi ndio sikuwa naelewa Kiarabu na wao sijui wanakuanga aje, they expect wewe mwenyewe ujue chenye amekuambia, but they are willing to show you what you should do ama ni nini amesema. So uenga wanajaribu kukueleza na kukuambia kitu with actions. So mimi niliambiwa nioshe kioo. Kuambiwa mi sasa nilijijazia nimeitwa malaya. Ha, nikakuwa nimekasirika, nimekasirika, ikawa sijafanya hivi venye ameniambia. Sasa what happened later ni wacha apate kioo ni chafu still, because nilikuwa nimefanya cleaning asubuhi, so sikuwa najua ati kuna mtoto anachafuanga kioo. So mi ilikuwa juu, unaona vioo ni mingi kwa sink, unapata sinki mingi mingi mingi. So kwetu kulikuwa na sinki saba. So mimi sikukuwa naenda ati naangalia sink kama kioo kimeharibika, na kwake ilikuwa ni ukimaliza kioo ukiona ni kichafu tena unafaa kurudia, yani unafaa kurudi ufanye nini, urekebishe mahali kuna makosa. Sasa mimi nilisikia zangu na nikajamu ya serious. Akiniambia kitu sitaki kusikia. Sa later ndio mzee akakuja, madam anapiga kelele na ni day one, day one, ujue ni day one. Hata kizungu umetoka Kenya utumiangi kizungu sana, though utasikia moja moja, si ile frequently English because hata wao wenyewe hawajui kizungu. So mimi nilikuja, mzee alikuja, I mean mzee alikuja evening na akauliza kwani kuna shida? Akaambiwa msichana nilimwambia aoshe vioo wakati mtoto aliharibu tena, lakini hakufanya hivyo. Mzee akamuuliza, how do you expect Triza ajue Kiarabu na siku moja hujamuonesha hata salamu, maybe ukimuuliza hajui? Wacha tumkute na kizungu. Mzee alikuwa anaendaga China, so alikuwa amesomanga kizungu. Akakuja akaniuliza, "Triza, uliambiwa ufanye cleaning ya kioo, ulifanya namna gani?" Nikamwambia mi hajaniambia, mi sijajua chenye amesema, lakini amenitusi. Nikaulizwa nimetusiwa nini? Nikasema ameniita malaya, ni kama kwa kizungu ni prostitute. Prostitute. Saa Nikajiuliza hiyo sasa prostitute sasa ananiita hivyo kwa nini? Naona. So nikamweleza kwa kizungu. Kumweleza kwa kizungu mzee akasema, alicheka. Akasema haujaambiwa hivyo, umeambiwa uoshe kioo. Hi, bana we, Kiarabu wachana nayo. Lugha yenye hujui, wacha kujamu before. Usijamu before. Next time I'm coming with another one. Okay, bye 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 for now. Have a nice time. May God bless you. Bye. Bye.